Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Upendo TV. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 2025. Nikukaribishe kutazama habari kwa ufupi. Jina langu ni Jilen Sikawiche, nitakusomea habari kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, lakini na mataifa mbalimbali. Tuanzie nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya. Vijana wamekumbushwa kuishi kufanya kazi kwa bidii, kujiwekea malengo kwenye maisha yao, ikiwa ni pamoja na kujishughulisha na kazi zitokanazo wafanye wenyewe, kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa pekee. Akiongea mara baada ya ibada ya siku ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya vijana 2025 iliyofanyika usharika wa Forest Diocese ya Konde, Mchungaji Benedict Mwaijande wa ushirika huo ameeleza kuwa kitabu kitakatifu cha Biblia kinaagiza kufanya kazi kwa bidii bila ya kusahau maombi, kwani ndiyo njia pekee inayomuunganisha mwanadamu na Mungu.
Ningependa kuasa vijana wafanye kazi kwa nguvu, lakini siku ya Sabato wamkumbuke Bwana, kama anavyosema ile Kutoka 31:15, fanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Ndicho ambacho Mungu anakiagiza. Kwa vijana wa Kikristo tufanye kazi kwa nguvu, kwa sababu pia tunahitaji tumiliki, tunatakiwa tumiliki nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu, lakini tumkumbuke, kwa sababu pia kanisa hili tunaliona sasa, wako watu ambao walilijenga kwa uaminifu, walimtumikia Bwana, lakini hawakupungukiwa chochote. Kwa hiyo na wewe hautapungukiwa chochote, kijana Mkristo, fanya kazi ya Mungu na kumbuka kabisa kwamba kazi anazokupa ni yeye ambaye anakufanikisha.
Mkufunzi wa wiki hiyo Dr. Godslove Bwanji, ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya, ameeleza kuwa ni wajibu wa vijana kuona dira katika maisha yao, huku akiwataka wazazi na walezi kuwaunga mkono na kuwasaidia vijana katika kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa peke yake.
Na malengo hayo yatazaa kitu kingine. Sasa mkakati wa kufikia hayo malengo. Lakini na sisi wazazi tuna nafasi. Kwa mfano, tatizo kubwa tulilonalo kama taifa na dunia kwa ujumla kwa sasa ni nini? Ajira. Mfumo wa elimu ambao tuko nao sio tu Tanzania peke yake, na nchi zingine, unamwandaa kijana kuajiriwa. Kwa hiyo asipoajiriwa, hata yeye hajui kile cheti apeleke wapi. Sasa je, tunaweza katika ngazi ya familia tukaanzisha utaratibu wa kuwasaidia watoto na vijana wetu ili hata wanaposoma wasome huku wanatambua wanakwenda kujiajiri.
Akisoma taarifa fupi ya idara ya vijana, mwenyekiti wa idara ya vijana ya jimbo Alice Kiaruzi ameeleza kuwa idara ina mipango mbalimbali ya kuendeleza, huku akiwashukuru Wakristo kwa namna wanavyoiunga mkono idara hiyo ya vijana.
Idara imepanga kuweka semina na maombi na kuweka mkakati madhubuti kwa maombi ya wanandoa. Idara pia imeweka mkakati wa kuendeleza na kuimarisha jukwaa la wakaka na lile la wadada. Idara pia imeweka na itaendelea kuweka mkakati na kutoa hamasa kwa vijana kushiriki katika huduma mbalimbali za sharika. Idara pia imeweka mkakati wa kuboresha ofisi ya vijana ambayo tayari imekwisha kujengwa, inapaswa kumaliziwa. Na mwisho kabisa, idara inatoa shukurani nyingi kwa mchungaji kiongozi, mwinjilisti, wahudumu wa usharikani akiwepo katibu, parishweka na watumishi wote wa usharika kwa jinsi ambavyo wamekuwa bega kwa bega kuwezesha, kutoa mawazo na kufanikisha shughuli za vijana.
Wakizungumza na Upendo Media, baadhi ya vijana walioshiriki katika maadhimisho hayo wameeleza elimu mbalimbali walizozipata kupitia maadhimisho ya wiki ya vijana, huku wakieleza kuwa wamenufaika kiimani na kielimu kwa kushiriki ibada hiyo.
Tumejifunza vitu vingi na hatua za kuweza kufanya nini, kufanya biashara. Lakini jambo muhimu la msingi ambalo tumejifunza ni kwamba wengi tunatamani kuwa matajiri, lakini kwa namna gani uwe tajiri? Fikiria kuwahudumia watu kama kijana.
Tusitegemee ajira tu.
Kwa sababu sasa hivi pia ajira zetu zimekuwa ni za shida. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana kwa kujiwekeza kama sisi vijana. Lakini pia kwa kiimani nimejifunza kwa sababu nisikate tamaa, hasa nikiwa nimeshamuomba Mungu na nikitegemea kitu, nitegemee kukipata, niwe na imani.
Hatuwezi tukatoka nje ya Mungu. Uchumi wote asili yake ni Mungu, na ndio maana tunajifunza kwa kijana mwenzetu Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa amestabilize uchumi wa nchi ya Misri, lakini pia aliweza kusaidia uchumi. Mpaka leo hii tunajifunza masuala ya uchumi, asili yake ni kwa kijana mwenzetu Yusufu. Kwa hiyo kama kijana ni muhimu kujishughulisha.
Asante sana. Habari hiyo kutoka kule Mbeya. Turejee hapa jijini Dar es Salaam ambako watumishi wa Mungu wametakiwa kujitoa kikamilifu katika kuifanya kazi ya Mungu kwa usahihi na sio kuingia katika utumishi kwa lengo la kujipatia kipato, kwani kufanya hivyo ni kujitwalia hatia hatia. Rai hiyo imetolewa na mchungaji wa kanisa la Beroya Bible Fellowship Dr. Joy Mzwanda katika kongamano la taasisi ya kutoa elimu ya kidini kwa wanafunzi wa vyuo TAFES, ambapo wamesisitiza vijana kuwa na uvumilivu, uaminifu na uwajibikaji kikamilifu kwa kazi ya Mungu.
Kwa hiyo uwe na utayari wa kupanda wakati wote. Mavuno subiri tu. Jamani, mnakumbuka kabisa Daudi alisubiri miaka 7 ndio anakuwa mfalme wa vita. Yusufu alisubiri miaka 12, anateseka tu, hakuna chochote, lakini akawa waziri mkuu kwenye nchi ambayo sio yake. Na wewe hivyo hivyo, Mungu ana makusudi na kila mmoja wetu ambao mmejitoa mko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usiache baraka zako ambazo Mungu ameshakuandalia zikakupita tu. Lazima na wewe hata kama ni kidogo, lakini lazima umejidhabihu mwili wako sawa, lakini ujue kwamba kuna zaidi. Toa. Jamani, mvumilivu tu ndio anayekula mbivu. Unapotoa unatengeneza maumivu, lakini hayo maumivu ndio yanakupatia faida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa TAFES Lodrick Salamanga amesema lengo la kongamano hilo ni kuboresha kituo na kuongeza wigo wa mafundisho kwa usahihi kwa vijana katika kumtumikia Mungu.
Kituo hiki mpaka sasa darasa tulionalo tunaweza kuchukua watu 80, lakini sasa tunataka tuende hata zaidi ya 80 ili angalau tuweze kuandaa viongozi wengi, wainjilisti wengi, lakini pia na watu wenye misukumo ndani ya mioyo yao kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya mambo mengi katika dunia kama ambavyo tunafahamu. Lakini ni kituo ambacho pia tumekuwa tukitoa mafunzo ya kimaadili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakapopanua kituo hiki kwa kupata hizi fedha itatusaidia sana kuongeza walimu, lakini pia na kutanua. TAFES iko nchi nzima Tanzania, lakini tuko mikoa ambayo tumeshafungua ofisi. Tunataka tufike na mikoa ile ambayo hatujafungua ofisi. Kwa maana nyingine tuwafikie vyuo vikuu katika mikoa yote Tanzania.
Na baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wamesema wamebarikiwa kupata mafunzo na kwamba watajengea uwezo wa kuandaa mahubiri sambamba na kusimamia imani na kuilinda.
Imenisaidia kwa kupitia hizi program niweze kuelewa vizuri nini Biblia ambayo inasema kuhusu mimi na niweze kuelewa vizuri hata nikiwa peke yangu. Mfano, kuna topic ambayo inaitwa homiletics ambayo inatufundisha sisi jinsi ya kupambanua maandiko na kuyaelewa. Pia kuna topic ambayo inatufundisha jinsi ya kufahamu na namna gani ya kuandaa mahubiri na kuhubiri. Lakini pia tuna topic ambayo inatusaidia sisi kuwaelezea watu wa nje kuhusu imani yetu, inaitwa apologetics, kuhusu imani yetu na jinsi ya kuisimamia imani yetu vizuri. Na hizi
Hasa ukiangalia kwa upande wa ambao tumebezi sana na mambo ya dini, kuna mafundisho ambayo yanatolewa kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanakuwa pengine sio mazuri au hayajathibitishwa na Biblia ambayo tunaitumia. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa namna fulani inaweza ikamfanya mwanafunzi asiwe kwenye mstari ule unaotakiwa, kwa sababu mafundisho ni mengi na tunapitia kupitia mitandao hiyo. Mbali na hapo, mitandao ya kijamii ukitoa mambo ya dini na Mungu, kuna vitu vingine pia ambavyo zinakuwa kama input kwetu ambazo hazitakiwi.
AI. Kwa hiyo na sisi pia spidi ambayo tunatakiwa kwenda nayo inatakiwa kuwa ni kama spidi ambayo inaenda na Hiki kizazi cha AI. Kwa hiyo, lakini pia changamoto nyingine kubwa ni ishu ya doctrine ambazo zinafundishwa kwenye makanisa tofauti tofauti. Siwezi kuyamention wala siwezi kupoint kanisa fulani, lakini doctrines ambazo zinafundishwa kwenye kanisa moja au jingine inaweza ikamfanya mwanafunzi akawa na mitazamo tofauti. Kwa hiyo at the end of the day sisi tunavyoenda kumfikia anakuwa na ideology nyingine, na kile ambacho sisi tunakwenda kumpatia inakuwa ni kama kinakuwa ni kitu.
Haya, shime hiyo kwetu vijana katika kumtumikia Mungu. Tuelekee kule mji kasoro bahari Morogoro. Washirika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, ushirika wa Majengo mtaa Sinai, wametoa pongezi kwa mchungaji wao Peter Makala kufuatia uteuzi wake kwa msaidizi wa askofu wa dayosisi hiyo ya Morogoro. Tupate taarifa kamili.
Viongozi wa mtaa huo wametoa pongezi hizo wakieleza kuwa uteuzi huo ni heshima kubwa na sio tu kwa kanisa bali kwa mtaa mzima, ambapo katibu wa wanaume ndugu Elias Tumbi amesema kuwa mchungaji Makala ameonyesha uaminifu mkubwa katika kumtumikia Mungu wakati akiwa analitumikia kanisa hilo.
Ya Morogoro. Sisi hapa kwenye mtaa wetu wa Sinai tulimpokea mchungaji Makala mwaka 2021. Wakati huo tulikuwa na mlezi ambaye ni mwinjilisti Lameck Msangi. Kwa hiyo kipindi cha kumpokea mchungaji Makala kwetu kilikuwa ni kipindi kigumu, kwamba ni mtaa mchanga ulikuwa hauna uwezo wa kumtunza mchungaji, lakini kwa unyenyekevu mchungaji alituambia tusihofu, kwamba tutaweza kumudu kukaa na yeye na kwa namna yote ile iwavyo tutakaa naye. Na kweli tumeona kipindi chote tulichokaa naye mchungaji Makala ana sifa ya unyenyekevu. Tunamuombea heri na baraka ili Mungu akamtumie katika wajibu mpya ambao amemuitia. Kwa niaba ya baraza la wazee na washarika wa Sinai, sisi tunamshukuru Mungu sana. Mtaa wetu ulikuwa haujulikani, una karibu ya miaka 20, lakini ulikuwa haujulikani, hata jiwe la msingi haujawekwa. Lakini tumeweza kukaa na mtumishi akaonekana mbele za Mungu hata kuchaguliwa ngazi hii. Sisi wa Sinai tunasema asante sana Mungu. Tunamwombea Mungu mchungaji huyu abarikiwe, aendelee na huduma yake kwa uaminifu na unyenyekevu huu.
Mimi kwa jina naitwa Elias Shumbi, ni katibu wa kina baba katika mtaa wa Sinai. Kweli swala la Mchungaji Peter Makala kuchaguliwa kuwa dini katika Dayosisi ya Morogoro tulipokea kwa furaha kubwa, kwa faraja kubwa, kumtakia mengi makubwa katika dayosisi hii. Katika uongozi wake tunamweka kwenye sala ili aweze kuiongoza dayosisi kwa hekima, busara, upendo, amani na ushirikiano wa kutosha.
Naye askofu msaidizi mteule Peter Makala alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mwenye masikio na elewe neno hili. Bwana asifiwe. Kama hapa Sinai tulikuwa tunatambaa, tumekuja tunatembea, na mimi sasa tunaenda kukimbia, si ndio? Unaweza kuwa kulia na kushoto, kushoto na unaweza kuigeuza hivi. Kwa sasa Sinai na sisi tukimbie. Sasa hapa nachosema sio Sinai, tunazungumzia Diocese ya Morogoro yenye majimbo matano, yalikuwa majimbo sita, lakini ilikuwa na jimbo la Misioni, jimbo la Turiani, jimbo la Ngerengere, jimbo la Kilosa, jimbo la Chalinze na jimbo la Morogoro. Tuna eneo kubwa mno. Kwa hiyo kote nitakapopita nitawaambia tunapashwa kukimbia. Kama kuchelewa tushachelewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuombeane, mniombee mimi, lakini muombee na mwenzangu baba mteule Dini, baba askofu mteule, mchungaji Daktari Pindua. Kwa hiyo ili kwa pamoja tukimbize hiki kijiti mpaka Bwana atakaposema sasa inatosha.
Leo kwetu siku njema, jamani twafurahia, sherehe imepangwa vyema, sote tunasherehekea.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Ayubu Solomoni Mwigune wa Upendo Media.
Na mtazamaji wa Upendo TV, habari hiyo kutoka kule Morogoro inatuhitimishia habari za kitaifa. Sasa tuangazie habari za kimataifa, tukianzia kule Kongo.
Zaidi ya watu 40 wameuawa kufuatia mashambulizi yaliyofanyika na waasi wa ADF kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yameelezwa na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa waasi wa ADF walivamia kanisa moja Katoliki kwenye mji wa Komanda ambako waumini walikuwa wamekusanyika kufanya ibada. Uvamizi huo umepelekea mauaji ya watu 43 wakiwemo watoto 9 kwa mujibu wa Umoja Mataifa. Naibu mkuu wa ujumbe wa Umoja Mataifa nchini Kongo, Vivian Van de Perre, amelaani mashambulizi hayo akiyaita uvunjaji wa haki za kibinadamu na sheria za kiutu za kimataifa. Mara ya mwisho kwa ADF kufanya mashambulizi makubwa kama haya ilikuwa mwezi Februari ambako iliwaua watu 23 kwenye jimbo la Mombasa. Licha ya operesheni ya pamoja ya kijeshi kati ya Kongo na Uganda, kundi hilo la waasi limeendelea kufanya mashambulizi makubwa kwenye majimbo ya mashariki mwa Kongo. Kule nchini Malaysia, viongozi wa Thailand na Cambodia wamepangiwa kuhudhuria mazungumzo ya upatanishi nchini Malaysia siku ya leo Jumatatu baada ya mapigano makali ya mpakani kati ya nchi hizo, huku wakilaumiana kuanzisha mashambulizi mapya. Idadi ya watu waliokwisha uawa tangu mapigano hayo kuanza siku ya Alhamisi imefika 30, wakiwemo raia 13 nchini Thailand na 8 nchini Cambodia, wakati mamlaka zikiripoti kwamba zaidi ya watu 200,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mpakani. Hapo jana Rais Donald Trump wa Marekani alisema anaamini Thailand na Cambodia zinataka kumaliza tofauti zao baada ya kuwaambia viongozi wa nchi hizo kuwa hatahitimisha makubaliano ya kibiashara nao bila ya kuanza kuacha vita. Hivi leo waziri wake wa mambo ya kigeni Marco Rubio amesema maafisa Marekani wako nchini Malaysia kusaidia kwenye mazungumzo ya kuzipatanisha Thailand na Cambodia. Naam, habari hiyo kutoka kule Thailand inatuwekea hitimisho wa habari za kimataifa. Kwa niaba ya timu nzima ni kushukuru sana mtazamaji wa Upendo TV Habari. Jina langu ni Jilen Sikawiche. Ungana nasi tena ifikapo saa 10 jioni na saa 2 za usiku ni habari ya kutwa nzima. Marudio yake ni saa 5 za usiku. Nikutakie mchana mwema na kwaheri kwa sasa.